Si ndiko ambako mnakuwaga mnatemea temea maji tu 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 aende huko. Sasa huko sitofika. Leo tunataka tushughulike na kitu hiki kimoja, na ukinifuatilia kwa makini unaweza kupata funguo ambazo hujawahi kutumia, hujawahi kuzipata, maana kuna fungua tu. Wachawi ni madhabahu ya shetani, lakini ikumbukwe mambo haya tunayojifunza yamebebwa katika kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 19. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Hatimaye ndugu zangu, mzidi kuwa hodari katika Bwana, maana vita vyetu si juu ya damu na nini na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Kwa tunapojifunza haya, sitaki makasiriko yachukue sehemu, sitaki hatua za kimwili zichukue sehemu, nataka hatua za kiroho za kimaombi watu wachukue. Na sikio tulijifunza kuvunja madhabahu za shetani kwa maombi. Mnakumbuka? Kama mnakumbuka vizuri. Sasa bila kuchelewa, kuna mtu anaweza kujiuliza kweli wachawi wapo au ni usanii tu, si ndio? Wapo kweli? Uhakika wa uwepo wa wachawi, uhakika wa uwepo wa wachawi, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13. Na hawa ndio watu ambao ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, hawa ndio watu ambao walipambana wachawi kiroho, tofauti na Agano la Kale walipambana kimwili kwa mujibu wa sheria za Bwana. Asema nisaidie wale watoto wanaopanda juu asije kudondoka. Mama anaweza kwa ibadani huku, alafu unashangaa mtoto amefika chini. Mmefika kitabu cha Matendo. Tusome taratibu sote na tufike hapa. Twende taratibu, mtajifunza tu, mtaelewa kidogo kidogo. Sasa shangaga naabudu na wachawi alafu inakuwaje? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 13 mstari wa 6. Mmepata? Je, uhakika, nimewambia uhakika wa uwepo wa wachawi. Je, Biblia inasemaje? Inajua hilo jambo au sisi ndio tumelitungua? Au sisi ndio tutakuwa wa kwanza kushughulika nalo? Tukasome sote. Ehe.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Baryesu.
Hapa. Lakini angalia madhara yapo hapo. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiye tafsiri ya jina lake, akashindana nao katika nini? Kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Unaona madhara eh? Sasa tawaambia kwenye madhara, tumeshapita kidogo. Lakini nani sasa hivi umeshathibitisha kwamba kumbe wachawi wapo? Ni mimi nimesema au Biblia? Kuna watu wanajitoaga ufahamu, wanasema wachawi hakuna. Umeshasikia eh? Wanasemaga anapingana paka na neno la nani? La Mungu. Ukweli ni huu kutoka kwenye Biblia. Kwa tunaposhughulika na mambo haya au tunapojifunza mambo haya, sio kitu kipya ambacho sisi tunakianzisha. Ni kitu ambacho kilikuwepo na sasa tunatakiwa tushughulike nacho. Lakini unaona kuna watu wanashuhudia habari njema, huyu mchawi anajaribu kufifisha ile elimu ya Mungu kwa watu. Wachawi ndio kazi zao. Umenisikia? Sasa tuanze Mambo ambayo yanafanywa na wachawi kwenye familia au kwenye jamii. Namba moja, mchawi akifa lazima aache uzao wa kichawi ndani ya familia. Hey, ngoja niwafundishe sasa vizuri hapa. Mkiwa ndani ya familia kuna mchawi, akiwepo mchawi, msije mkafikiri kufa kwake ndio usalama wa familia. Kuna watu wanafikiri hivyo. Ni kweli sio kweli jamani? Na nyie mlikuwa mfikiri hivyo? Mchawi akifa lazima aache uzao wa kichawi ndani ya familia, aidha kwenye kizazi alichokiacha au kitachokuja. Mwe mnajua au hamjui, mwe mnataka au mtaki, lazima, kwa sababu mbegu lazima iote, na kama mbegu haijaharibiwa lazima iote. Eti sasa, hebu nataka nikuulize mimi na wewe, wakati huo tunasikia ndani ya familia kuna wachawi, tulikuwa na imani ya kuua hizo mbegu? Yamkini umeua kwa kuchelewa au umefanya kufanya. Ndio maana sasa unakuta haondoki hivi hivi, haondoki. Target yao inakuwaga hivi, akiwepo lazima aingie agano kwamba miongoni mwa vizazi hivi vitavyozaliwa, aidha mtoto wa kwanza wa binti yangu, we hujui, aidha watatu wa binti yangu au kijana wangu. Anamtarget, anamwekea mazingira na maono. Mara nyingi sana huanza kwa tabia njema na kusifiwa. Muda ukifika wa lile agano kufanya kazi, mtoto anabadilika. Halo, sasa utaniambia mzee, kwani wewe uko vipi? Sasa mimi simekuja wakati Bwana Yesu alikuwa anifundisha haya mambo miaka ile, siku moja na mimi nilitilia mashaka. Nikamuuliza Yesu, we Yesu, mbona nifundishe hivi vitu vya hatari? Mimi nimefundishwa hivi vitu karibia miaka mingi sana, 2010. Si kwa wapi? 2010 ulikuwa tulikuwa tunakutana nje. Siku moja nikamuuliza Bwana Yesu, unanifundisha mambo haya, mbona na mimi nakutilia mashaka? Kwa nini unataka mimi niweje? Akasema Gervas, nakufundisha kwa sababu nisipokufundisha haya ndiyo yaletao madhara ndani ya watu. Ni bora uyajue madhara na ukweli wake, unaweza kuwa huru kuliko kuhofia kufundishwa au kufundishwa kwa sababu utaogopa. Eti ni kweli? Na mimi nilisema siku ya juma ngapi? Ya Ijumaa hapa nikasema katika vizazi vyetu, familia zetu, anaweza kukosekana mganga wa kienyeji lakini sio mchawi ndani ya familia. Ni kweli kweli? Yaani mchawi lazima familia zetu lazima tukutane naye. Lazima. Sababu shetani alihakikisha kila familia awe na mtu ambaye anamwakilisha. We yani hapa wewe kuniambia kitu. Mimi ninachokwambia ni kweli. We anza kucheki familia yenu, hayupo. Kama hakuwepo kuna kizazi chenu, lazima alikuwepo kwa ndani. Na kama ikitokea familia kabisa mmezaliwa watakatifu, lazima kuna mjinga mmoja ataoa mchawi au ataolewa na mchawi, ili kuingiza tu agano la kichawi ndani ya familia. Hawa jamaa wana agenda kubwa zaidi ya walokole wanaolialia makanisani. Nimesemaje? Zaidi ya watu wanaolialia. Nyie kazi yenu mnalia, wenzenu wanatekeleza. Sijasema msilie, nilikulia. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea.
Agano la kichawi linaingizwa ndani ya familia bila familia yote kutaka. Bila familia yote kutaka, kwa sababu sio masuala ya makubaliano ya kifamilia, ni swala la mtu huyu. Ila yule mmoja ndiye atakuwa na lengo, anakuwa na lengo la agano la kichawi. Huyu mmoja. Sio swala la familia kuamua. Hakuna mtu anaweza kuamua giza liingie ndani wewe. Eti yupo? Nataka nikuulize, umeme ukikatika kunakuwa na mwanga? Nani anapenda giza? Huyu mtu mmoja ambaye yeye na yeye aliingizwa kwa kupenda au kwa kutokupenda, yeye sasa anakuwa sehemu ya kumuingiza mwingine, kwa sababu agano hilo linamtaka yeye akiondoka ndani ya familia, akifa katika mwili, katika roho afi, awepo mtu ambaye anafanya kazi katika mwili. Basi. Sasa umeshajua jinsi ya kuomba, eh? Unashika tumbo lako unasema Mungu uliweka watoto hapo. Unashika nyonga yako unasema Mungu uliweka watoto kwenye nyonga yangu. Baba, nakataa uchawi ndani ya familia yangu. Nakataa kabisa katika jina la Yesu. Amen. Jamani, upulike. Hey, mweza hii. Ndio maana walokole vitu serious wanachukulia kawaida. Ni watu ambao ni watu wa kupuuzia vitu. Sikiliza, ukipuuzia baadhi ya mambo ambayo ulitakiwa uwe serious, utapotea. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Mwenzako umeanza kuelewa? Yamkini naweza kuwa sina maandiko mengi, lakini nimekusomea uwepo wao na umeona wapo, na hizi ndio kazi zao. Kazi yao nyingine, makubaliano ya kichawi. Si naenda haraka sana hivi, mmeandika hapo nyingine au mmeandika kidogo? Nirudie, niendelee. Makubaliano ya kichawi hutembea kizazi hadi kizazi, hutembea kizazi hadi kizazi. Mchawi ndani ya familia umtarget mtu ndio ndani ya familia, ndani ya familia hata kabla ya kuzaliwa. Yaani huyo mtu hata kama hajazaliwa, ili mradi tu anasema mtoto wa kwanza wa binti yangu akizaa mtoto, huyo mtoto awe mchawi, tunaweka agano, shetani anamaliza. Nimesemaje jamani? Mimi simezaa, si ndio? Kama lipo agano na mimi sijashughulika nalo, maana yake unaambiwa sikiliza, usipokuwa na macho ya kiimani yenye akili ya kuona vinavyoonekana gizani, utakuwa umefaulu. Lazima uone gizani kuna nini. Macho ya imani na akili yanakupeleka kuomba maombi gizani, ukijua kwamba giza lina shida. Kwa umtarget. Ndio maana unashangaa mtu alikuwa ni mtumishi lakini hajasimama vizuri, wameshamtarget, ataacha utumishi, ataenda kuanga. Ataenda kuanga. Haya, msikize sasa, naendelea. Naendelea kabisa. Alafu nitakuja niwasomea andiko moja, alafu tumalize, alafu tuje kwenye vipengele vinavyofuata. Mchawi hutumia sura za watu kutimiza majukumu. Wachawi hutumia sura za watu kutimiza majukumu yao ya kichawi na hubadilisha tabia za watu. Kwa usizani kwamba wachawi wana kazi ndogo. Hii hujawahi kukutana nayo hii?
Unaambiwa mama fulani mchawi, alafu sio mwanga. Alafu ukikaa watu wanasema hapana, huyu anatokea usiku anatukaba.